Mtazamaji, baadhi ya wataalam, baraza la wazee na viongozi kutoka kaunti ya Mandera wameahidi kuunda kikosi ambacho kitatoa mwongozo wa masuala ya kisiasa katika kaunti hiyo, wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Balozi Mohamed Maalim Mahmud ambaye anadhamiria kuwania kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wanasema kuwa hawatatilia maanani chama bali mbinu za kukabiliana na matatizo yanayowakumba wakazi katika kampeni zao.
Siasa za Mandera zimeanza kushika kasi huku baadhi ya wataalamu kutoka eneo hilo, baraza la wazee na viongozi wengine wakikusanyika jijini Nairobi kumuidhinisha Balozi Mohamed Maalim Mahmud kugombea kiti cha ugavana katika uchaguzi wa mwaka 2027. Viongozi wanasema wanapanga kupatia kipaumbele masuala yanayowahusu wakaazi katika kampeni yao na sio kutegemea tiketi ya chama chochote cha kisiasa ili kushinda kiti hicho.
We want to bring the interests together for the good of Mandera and work with people who think the same and get a formidable alliance that can edge out the current administration.
Mahamud ambaye anapania kuwania kiti hicho aliahidi kwamba akichaguliwa atashughulikia masuala ya maendeleo, usalama wa chakula na ukosefu wa maji wa muda mrefu.
So change, positive change, where a government that works, health system that works, what supplies that are available, people who are food secure. All our hospitals are dry, they don't know medicine. Yet 150 billion plus has been allocated to that county.
Viongozi waliomuidhinisha kugombea kiti hicho wanasema uamuzi wao ulitokana na uzoefu wake wa kisiasa pamoja na weledi wake wa kidiplomasia baada ya kuhudumu kama balozi.
Ndio amesomea experience yake na msomo yake ni engineer ya water. Kwa hiyo that's why tumechagua alete mabadiliko na Mandera, kwa sababu Mandera watu wanateseka.
Walikosoa serikali ya kaunti kwa kile wanachosema ni kushindwa kushughulikia masuala yanayoathiri wakazi.
He will invest the resources that has been allocated in Mandera County to the right places with the priorities need. You find people putting street lights in the bushes.
Walitoa wito kwa wakazi wa Mandera kuhakikisha wanajiandikisha kama wapiga kura wakati wa shughuli ya usajili wa wapiga kura.
I think IEBC is getting ready. Register yourself as a voter. Make sure that you are in the voter register so that on the day, the second Tuesday of August 2027, God willing, you are at the ballot choosing the person you want.